من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد. في دعاء يوم السبت نقرأ: وتمنحني السلامة في ديني ونفسي ولا توحش بي أهل أنسي. وفي دعاء الصباح نقرأ: بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله وصلى الله على محمد وآله وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. كما نقرأ في دعاء يوم الأحد: وبك أستعين فيما يقترن به النجاح والإنجاح. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani bwana wetu mtukufu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Jana tulianza darsa yetu tulioiita kuwa ni darsa kuhusu mafanikio na faraja katika maisha. Tukasema kwamba binadamu katika dini zao mbalimbali na katika mitazamo yao mbalimbali huwa wana maana tofauti juu ya mafanikio. Wengine hutizama kupata mali, kupata vitu ambavyo ni vya kimaada katika haya maisha ndiyo mafanikio ya kweli. Na tukasema kwamba hawa ndio watu wengi katika binadamu. Kisha kuna wanadini Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Baadhi ya wanadini wanaamini kwamba mafanikio hayako duniani, bali kuipa nyongo dunia kwa maana ya kuipiga teke kabisa, kuachana nayo na kufungamana na akhira ndiko ambako panaweza kumpa binadamu mafanikio sio ya duniani bali ya akhera, na hatimaye ataishi maisha ya faraja akhera. Tukasema mitazamo hii miwili si sahihi, bali mtazamo sahihi ni kuweka uwiano baina ya yale yanayoitwa kwamba ni mafanikio ya kimaada ya kidunia na mafanikio ya akhera. Pawepo na uwiano, yale ya akhera na maamrisho ya kiroho yaweze kuyatengeneza haya ya dunia kuwa na muundo fulani, kwa maana ya kwamba mambo ya kiroho ya kuendeshe katika kuitawala hii dunia na wala si dunia ikutawale. Na tukaona aya kadhaa za Qur'ani. Tulianza darasa letu kwa maswali mengi ambayo hatuwezi kuyarudia, lakini tulieleza kwa nini tumeuliza maswali hayo. Tukasema kwamba hakuna yeyote katika sisi ambaye hakuwahi kupitikiwa na hali kama hizo tulizozitaja, kuhisi uduni, unyonge, kwamba hawezi, hapendezi, havutii, na kujieleza katika maeneo dhaifu. Tukasema kwamba hii inaitwa kwamba ni negative thinking au thought, ni mawazo duni ambayo asilimia kubwa ya mawazo ya binadamu, kiasi asilimia 80, huwa ni mawazo duni. Na tukasema kwamba si jambo jepesi, yanamdhuru kwa kiasi kikubwa sana, na yanazuia mafanikio na yanazuia faraja, yani happiness, saada. Ndio tukazungumza kwamba faraja ya binadamu iko katika akili yake.
na wala haiko nje. Na ukiweza kurekebisha namna ya kufikiria, unaweza ukapata mafanikio na hatimaye faraja. Tulitoa mifano mingi. Sasa tunapoendelea leo katika darsa yetu, nitapenda, kwa sababu tabia ya masomo haya ni masomo yanayohitaji kile kinachoitwa participation, ushiriki wa upande wa pili unaosikiliza. Sasa nakuuliza maswali kama nilivyouliza jana. Lau kama ukisikia tangazo kwamba patakuwa na mashindano ya kukimbia, pengine kutoka katika mji wa Arusha kwenda Nairobi, pengine Nairobi mbali, sema Namanga, pengine hata chini ya hapo, kisha pakatangazwa zawadi kubwa ya ajabu ya mshindi atakayeshinda. Yule atakayeshinda atapata, maanake ni kuwa pengine bilionea. Hamu ya kushiriki ikawa ni kubwa sana, lakini ukaambiwa kwamba watakaoshiriki katika hayo mpaka sasa hivi ni watu milioni 10. Milioni 10 watashiriki. Swali, kwa kusikia idadi hiyo, na wewe utashiriki? Kwa kusikia kwamba watakaoshiriki ni milioni 10, ile hamu yako ya kushiriki itaendelea kuwepo? Lakini tuchukulie kwamba imeendelea kuwepo bwana, kwa sababu malipo ni makubwa sana kwa mshindi. Swali, utakapoamua kwamba utashiriki, ni kwa asilimia gani utaamini kwamba unaweza kushinda? Imani yako kwamba ninaweza kushinda itakuwa ni kwa asilimia ngapi? Je, unaweza kuamini kwamba lazima nitakuwa wa kwanza nitashinda? Watu milioni 10 ni idadi ya wakazi wa nchi nyingi duniani, bali imezidi wakazi wa nchi nyingi duniani. Lakini pengine wewe umesahau kwamba uliwahi kushiriki na ukashinda, na uwezekano wa kushinda upo. Kuna kitu anachokiita hasa katika biolojia sperms racing to egg. Yoyote unayemuona duniani, mimi, wewe na mwingine, amewahi kushinda katika marathon, mbio zenye idadi ya washiriki wengi kuliko milioni 10. Yoyote unayemuona duniani maana yake ameshinda. Kwa sababu tutatumia lugha ya Kiingereza hili neno sperm ili kupunguza yale makali ya maneno. Zinapotoka kwa mara moja tu, hasa inapokuwa kuna kile kitendo cha ngono baina ya mume na mke, wanasema wataalamu, kuna takwimu tofauti, lakini wataalamu wengi wanasema hubeba viini ambavyo vinaweza kumfanya binadamu milioni baina ya milioni 40 na milioni 150. Sosi nyingine zinasema milioni 100. Si tuseme milioni 10. Japo ni chini ya milioni, ni zaidi ya milioni 10. Na zinapotoka huwa ni marathon ya ajabu, ya ajabu kabisa. Zote zinakimbilia katika target, katika kituo cha mwisho, tumbo la uzazi, na kuweza kupenya na kuweza kutunga mimba. Na kile kiini kitakachowahi cha kwanza, vingine huwa vimeshachelewa na mchezo umekwisha.
Ina maana kwamba mshindi kishapatikana, hakuna tena mbio. Kama kuna aliyewahi kushinda na wewe ni pacha wako, la sivyo wewe ndio ulishinda peke yako. Wale wengine waliweza, wengine kuishia njiani, wengine wakifika tayari mshindi kishafika, walibaki kuzunguka zunguka, wengine walikaa mpaka siku 2, masaa 48, kibiolojia inasemekana mpaka hata 72 wakatoweka. Ndio uwezo wa kuweza kusurvive, kuendelea kuwepo. Lakini kuwepo hakuna maana mshindi kishapatikana. Mshindi mwenyewe ni wewe. Ndio maana leo hii uko duniani. Kama uliweza kushinda kule, kitu gani kinakushinda kushinda leo? Kwa hivyo sisi sote ni washindi, na ushindi wenyewe ni kwamba tumechaguliwa kuwepo duniani baada ya kushinda. Tumechaguliwa kuwa binadamu kamili baada ya kushinda. Hii dhana ni muhimu sana uwe nayo, kwa sababu tumeona yale ya negative thinking, mawazo duni yanavyokudunisha wewe usiende katika mafanikio. Sasa jana tulitoa baadhi ya mifano ya watu walemavu, namna ambavyo ulemavu wa kweli uko kichwani, kwenye mindset ya mtu, kwenye ubongo, kwenye namna anavyofikiria, namna anavyojiamini yeye kwamba yeye ni nani, anajitambulisha vipi kwake yeye mwenyewe. Na haya tutaona baadaye tunapozungumza masuluhisho tu, kwamba ukifeli kujitathmini lazima ufeli katika mbio zako za mafanikio. Yaani ukifeli kujitathmini ukajishusha hadhi, lazima ufeli katika safari yako ya kuelekea mafanikio. Kama ambavyo Uislamu unatufunza khairul umuri awsatuha, na Uislamu ni dinul wasatiyya, moderation, ukati na kati. Pia ukiwa na overconfidence ukajizidishia usiokuwa nayo, pia umejijengea msingi ambao si imara wa kukufikisha katika mafanikio na hatimaye faraja. Tuliwahi kutoa mfano siku moja hapa wa paka aliyekaa anatizama kioo, anachokiona kwenye kioo ni simba. Yaani yeye hamuoni paka, haoni, sio reflection yake yeye mwenyewe, bali yuko mbele ya kioo, anachokiona kinacho reflect ni simba. Akiishi kuwa ni simba, je, watu nao wanamuona ni simba? Kwa hivyo anapoingia katika mapambano akawa na overconfidence, kuna hatari ya kufeli, kwa sababu atataka kupigana na simba mwingine, sio? Atataka kupigana na mwenye uwezo kuliko yeye, lakini yeye akiamini ni simba. Kwa hivyo tulitoa mifano mingi, leo tunamalizia baadhi ya mifano, kwa sababu tabia ya mazungumzo haya ni mifano. Mifano mingi ndio inasaidia. Thomas Edison. Edison nimeshawahi kumsikia sana. Edison ndiyo mtu aliyegundua light bulb. Hivi tunavyoviona vyote ni matokeo ya invention yake Thomas Edison. Na huyu bwana alifanya majaribio, ukitizama sosi mbalimbali nyingine zinasema 999 alifeli, la mwisho la 1000 ndio aliweza kugundua. Wengine wanasema 1000 amefeli, la 1001 ndio akafanikiwa. Leo hii tunazo, hata akija leo mwenyewe akifufuliwa atashangaa aina ya balbu za kisasa, ina mwanga mkubwa na yenyewe ni ndogo sana na inatumia umeme kidogo. Kila siku watu wanajaribu kugundua upya na upya na upya. Lakini lau kama alipofeli mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya 10, angesema basi bwana, Asingefikia katika conclusion hiyo. Kitu gani kilichomfanya aendelee? Ni imani ya kwamba anaweza, ni fikra, kuamini ninaweza. Nimeingia kwenye biashara ya kwanza, nimefeli, ile nimefeli, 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 basi niache kabisa. Kila ninapofanya mtihani nafeli, basi kusoma au ninaweza nikafaulu. Sasa watu hapa wanatofautiana katika hali mbili, yule anayeamini kwamba hawezi, na ndipo utakapoona mbeleni ile past yake kuhukumu present na future, yaani yale makosa ya nyuma kutawala wakati wake uliopo na mustakbali wake. Lakini yule ambaye ana mawazo chanya, hata kama atafeli mara moja, mara mbili, mara tatu, hawezi kuvunjika moyo. Kwa lugha ya kisasa hivi, yule mtu king'ang'anizi ndiye anayefaulu. Umelima mara ya kwanza ukame, mara ya pili ukame, mara ya saba ukame, lakini hakuna waliowahi kulima wakapata. Kwa hiyo zamu yako ipo na utapata, kwa sababu usipofanya hivyo, basi kila utakapoingia katika jambo utatoka, kisha hatimaye utagundua kwamba hakuna linalokufaa wewe. Lakini katizame walioshinda wamepitia hatua ngapi? Kina Abraham Lincoln amefeli katika mambo mengi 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 sana, yakiwemo masomo na chaguzi mbalimbali, lakini baadaye akawa ni rais, si rais wa kawaida tu, rais ambaye historia ya Marekani haiwezi kufutika juu ya yale aliyoyafanya katika kuleta uwiano na usawa katika jamii ya Wamarekani na kuondosha matabaka katika jamii. Sasa walimu wa Thomas Edison wakati akiwa mwanafunzi wana maneno mengi walisema kwamba he was too stupid to learn anything. Alikuwa ni mpumbavu asiyefaa kusoma chochote. Sio stupid tu, too stupid. Hivi ndivyo walimu walivyomuona, mtu mpumbavu asiyeelewa, asiyefahamu, ambaye hawezi kusoma chochote, lakini ndiye ambaye amegundua kitu ambacho walimu wake hawakugundua. Lakini vile vile maelezo mengine anasema alifukuzwa katika ofisi mbili alizoomba kazi za kwanza, ya kwanza na ya pili, ajira ya kwanza na ya pili, alifukuzwa kwa sababu hakuwa productive. Alikuwa ni mtu ambaye si mzalishaji, ni mtu ambaye kuwepo kwake na mshahara anaopewa havilingani, hafai kuendelea kuwepo, pengine mwingine akichukua nafasi yake mbora. Lakini ndio ambaye historia haitofutika. Kila tunapowasha taa, maana yake tunafaidika na jitihada za Edison na ugunduzi wake ambao hautofutika katika historia. Sasa mara, ndugu zangu, kusema ni rahisi, kujaribu kitu mara 99, 9,000, tuseme 999 ukafeli na ukaendelea, si jambo dogo. 999, 1000 kasoro mara moja, au mara 1000 kisha ya 1001 ndio ukafanikiwa, si jambo rahisi. Mimi na wewe pengine ilikuwa rahisi kukata tamaa kwamba basi tena. Tumewahi kuzungumza hapa siku moja kuhusu mtu anayeitwa Muhammad Qahtani. Muhammad Qahtani huyu ni Msaudia. Huyu ndio champion wa wazungumzaji bora wa mwaka 2015 kimataifa katika mashindano yaliyofanyika Marekani. Kila nchi hufanya, pakatoka wale washindi wa nchi, kisha wa bara, kisha mpaka wakafika katika level ya kitaifa, kimataifa, wakashindanishwa, wanapewa muda wa kuzungumza, kisha kuna majaji.
Mzungumzaji bora mwaka 2015 ni Muhammad Qahtani, Msaudia. Na yeye Saudia alikuwa mshindi wa pili, yule wa kwanza akapata dharura, hakuweza kushiriki yale mashindano, yeye akachukuliwa kwenda, akawa ni mshindi wa kimataifa. Maisha yake yalikuwaje? Ni mtu amezaliwa na kigugumizi, na siku zote akichekwa hata shuleni akizungumza. Lau angeamini madhali na kigugumizi siwezi, angefikia pale. Lakini kawa mshindi wa kwanza, na topic aliyoichagua inatuhusu sana huko mbeleni, kwa sababu yeye alizungumza kuhusu kitu kinachoitwa the power of words, nguvu za maneno. Maneno yanawezaje kuwa na nguvu yakaathiri, au maneno yakakosa nguvu yasiathiri, hasa katika malezi. Pindi nchi zinaposimamia maadili zikakemea, zinatamka. Pindi wanafalsafa na walimu wanapotoa mawazo yakawafikia watu, kitu gani kinafanya yaathiri au yasiathiri? Na akagusia mambo ya malengo ya Millennium 15, yale yaliyopita mwaka 2015. Kwa nini yanasemwa? Kwa mfano masala ya mazingira na kuhifadhi mazingira, lakini bado watu wanaharibu mazingira. Kwa hiyo akazungumza juu ya nguvu za maneno, lakini kwa namna nzuri sana ambayo mtu yeyote anayetaka kuwa khatibu mzuri ajaribu kufuatilia vitu kama hivi, aone alivyoanza na alivyomaliza. Sasa kuwa na kasoro ya ulimi haikuwa ni tatizo la yeye kuamini kwamba medani ile si ya kwake. Wanaosoma masala ya biolojia na masala ya matabaka ya ardhi wanamsoma mtu anayeitwa Charles Darwin na kitu kinachoitwa udarwini, Darwinism. Darwin amezaliwa katika familia ya Kikristo. Wazazi wake ni walikuwa watu wanaamini Mungu, wanaamini dini, lakini alionekana hatimaye kama mtu ambaye ni naturalist, anayeamini tabia, nature ndiyo inaofanya kila kitu. Lakini hatuko huko, sote tumemsoma, hakuna mtu yoyote katika sisi hajamsoma Charles Darwin. Labda hakuambiwa tu kwamba anasoma mawazo yake. Tumesoma mashuleni, primary schools, tumesoma kuhusu masala ya evolution of man. Binadamu alitoka katika unyani akakua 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 mpaka akabadilika, na kilichomfanya abadilike ni mazingira anayoishi yalibadilisha mpaka akawa hivi alivyokuwa. Si muhimu hilo. Kuna fikra nyingi za Charles Darwin ni sahihi na zinatawala mpaka leo hii ulimwengu wa kisayansi, hasa katika matabaka, ilmu tabaqati al-ardh, geology na katika biolojia. Na nitawapeni mfano tu. Mmoja katika maneno maarufu yanayohukumu mambo mengi hasa ya kibiolojia aliyoyaibua Charles Darwin ni ile concept isemayo the survival of the fittest, kubaki kwa kile kilichokuwa bora, albaqa'u lilafdali au albaqa'u lilansabi. Na hii pia inakubaliana na fikra ya kwamba kila aliyebaki ndiyo afdalu, ndiyo ansab, ambayo ni fikra sahihi. Unapofuga kuku nyumbani, mtetea akatotoa vifaranga 12, vyote vitakuwa? Ni mara chache sana. Takufa cha kwanza, cha pili, mara nyingine vikafa vyote, lakini vinaweza vikabaki viwili au kimoja kikasurvive. Na mifano ni mingi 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 katika safari yake alipotoka Ulaya kwenda Marekani, miaka 5 katika utafiti na ndege aliokusanya na nini, akaibua dhana ya natural selection, kwamba nature ndio inaochagua.
Na sitaki kutoa mifano hapa, kuna vitu vingi ambavyo vinakubalika, havina nafasi ya kupingwa juu ya nadharia yake katika masala ya maumbile, kwamba mazingira yana nafasi ya kumfanya mwenye aliyekuwa bora na aliyekuwa anafaa zaidi aweze kusurvive na kubaki. Na alifika katika baadhi ya mabara, hasa bara la Marekani kaskazini na kusini, na akakuta ndege wa aina moja lakini maumbile tofauti, na pakatizama aina nature ya mazingira yalivyowatofautisha kimaumbile kutokana na mazingira. Sasa huyu Darwin ambaye imefikia mahala katika watu mashuhuri wenye athari za kielimu zinazofanyiwa kazi Marekani kwa asilimia kubwa, nadharia zake zinafanya kazi. Ukisoma walimu wake walimuelezea vipi, alikuwa ni mtu anayetizama kwamba ni mjinga sana darasani. Hakuna mwalimu wake alimuelezea kama ni mwerevu mwenye kufahamu. Ikafikia mahala mtaalamu mmoja anasema, sijawahi kuona mtaalamu maarufu aliyechukua nafasi katika ulimwengu wa kielimu, lakini mtu baridi, haelewi wala hafahamu mambo kama Charles Darwin. Lakini vipi aliweza kugundua? Mpaka ikafikia mahala waliomzunguka katika wasomi wakitizama nadharia zake wanasema, da, ni kweli, lakini mimi ilinipitikia vipi nisione hili? Mbona ni mambo tunaishi kila siku. Yeye ameweza kutengeneza nadharia. Aliwezaje kutaamul na kutafakur mpaka akayaona? Lakini wasifu, na hapa nataka tuelewane vizuri, wasifu waliomzunguka wote ni kwamba ni mzembe, baridi, asiyeelewa. Na katika masala ya kisaikolojia tutasoma huko mbeleni namna ambavyo ndio yale maswali niliyouliza jana, watu watasemaje, wananionaje, namna ambavyo unakosea wewe kujitathmini, kujitambulisha katika nafsi yako, na namna unavyoathiriwa na wanavyokuona wengine. Ukiamini wanavyosema kwamba wewe ni mzembe, hueleweki, ni mtu hivi, ukiamini ni kikwazo cha wewe kwenda katika mafanikio. Kwa hiyo kuna matatizo mawili: makosa ya kujitathmini na kukubali tathmini za wengine dhidi yako. Zile tathmini za wenzako dhidi yako zikikuathiri, mustakbali wako na mafanikio yako na faraja yako itakuwa mikononi mwa wengine, sio kwako, kwa sababu umekubali wao kukutathmini wewe. Ndiyo maana tukasoma kipande cha dua, wala tuhisha bi ahla unsi, binadamu wenzangu usiwafanye ntishio kwangu, kwa sababu watazuia mafanikio na faraja yangu. Kiongozi hodari ni yule kiongozi haangalii wamesema nini, anaangalia usahihi wa anachokifanya, kwa sababu ukifanya vile wale wata influence fikra zako, wakiathiri fikra zako wataathiri vitendo na mustakbali wako, na hatimaye mafanikio yako na faraja yako inatokana na namna watakavyoona wao kuwa ni mafanikio na ni faraja, jambo ambalo si sahihi. Imamu Ali aliposhauriwa na baadhi kwamba usimuondoe Muawiya, anasema hapana, alimuondosha. Na hivi ndivyo kiongozi, na kila mtu ni kiongozi kwanza wa nafsi yake. Kwa hivyo ushawishi wa nje ukiukubali, unakubali uongozi wa nje juu ya nafsi yako. Yaani wao ndio wanakuongoza wewe kuelekea katika mafanikio na faraja, jambo ambalo ni gumu. Sasa mtazamo wa walimu wa Thomas Edison ni ule, na mtazamo wa walimu wa Charles Darwin ni hivyo hivyo, kwamba ni mtu baridi asiyeelewa.
Baba yake alikuwa msomi, ni katika matheorist, lakini alibadilishiwa field, kila field mpaka akashindwa shule, kwa sababu anaonekana haelewi darasani. Je, ni kweli alikuwa haelewi? Si kweli, kwa sababu asingeweza kufanya jambo ambalo walimu wake hawakuweza kufanya. Sasa Qur'ani inatuelezea watu sampuli hii. Tulisema tunapozungumza katika mawaidha ni tofauti tunapozungumza katika darsa. Tuione aya vizuri ambayo tuliigusia siku moja. Bani Israil wameomba kwa Mwenyezi Mungu awape kiongozi wa kwenda kupigana na Jaluti, mtu dhalim. Mwenyezi Mungu akakubali dua yao, kisha akawaambia, mimi manake sitomshusha kiongozi kutoka mbinguni, jamaa fulani mko naye siku zote, mimi nimemcha, huyu ndio kiongozi na nyinyi nyote mnamjua. Sisi hapa katika jamii ya Ansari Limamia tuambiwa na Mungu sasa mfulani bwana. Sasa tizama mtazamo wa Bani Israili, maelezo hayo yakawa ni kwamba vipi anaweza kuwa na utawala dhidi yetu, juu yetu, na bwana huyu hajapewa mali, hana uwezo. Wakasema nahnu ahaqqu bilmulki minhu, sisi tuna haki na utawala kuliko yeye. Kwa hivyo mtazamo wa watu ndio huo, si kila mara, bali mara nyingi tumesema 80% ni mawazo duni. Kwa hivyo mara nyingi ukifuata wanaona vipi kuhusu wewe, utachelewa sana na pengine usifike katika mafanikio. Ikiwa unatizama wanasema nini, wao wanaona vipi ndio sahihi. Sasa wale waliona kwamba Taluti hafai kwa vigezo walivyovieleza, lakini Mungu akasema huyo huyo. Mungu kampa vigezo vya kuweza, ana uwezo huo. Zadahu bastatan fil jismi fil ilmi wal jismi, au kama qala Allah. Mungu kamzidishia uwezo wa kimaumbile kupambana, lakini katika ilmu vile vile. Mwenyezi Mungu anasema falamma fasala Talutu biljunudi, Taluti alipotoka na jeshi, qala inna Allaha mubtalikum binaharin, akawaambia Mungu atakutieni mtihani kwa mto. Kuna mto huko mbele. Faman shariba minhu falaysa minni, atakayekunywa katika mto ule si katika jeshi langu, si katika watu wangu. Waman lam yat'amhu fa innahu minni, na yeyote ambaye hatochukua akanywa, yeye ni katika watu wangu, tutaenda pamoja kupambana. Illa man ightarafa ghurfatan biyadihi, ila yule atakayechukua mara moja tu kwa mkono wake kidogo. Fasharibu minhu illa qalilan minhum, wakanywa sana kutokana na mto ule ila wachache tu. Falamma jawazahu huwa, walipovuka mto huu huo yeye Talut, walladhina amanu ma'a, na wale walioamini pamoja na yeye. Tizama sasa, qalu la taqata lana alyawma bijaluta wa junudihi, bado hawajapigana. Mtazamo wao ni kwamba hatuna uwezo sisi wa kupigana na Jaluti na jeshi lake. Sasa wewe umepigana lini? Tayari umeshaona umeshindwa kabla hujapigana. Kwa hivyo hakuna mapambano tena. Hili ni tatizo. Kabla hujafanya biashara unasema nitapata hasara. Kabla hujatoa mawaidha unasema nitashindwa, jamaa watanicheka. Kabla hujaenda kuposa unasema nitakataliwa. Yaani hujiamini. Nenda kabishe hodi. Ukikataliwa si wewe wa kwanza kukataliwa.
bali amini kwamba utapata mke. Sasa hawa hawajaanza mapambano, wamesema la taqata lana al-yawma bijaluta wa junudi. Hawakushiriki vita, walishindwa kabla ya vita. Lakini Mungu anasema qala alladhina yadhunnuna annahum mulaqullah, wakasema wale ambao wanayaqini, dhanna kwa maana yaqini hapa, kwamba watakutana na Allah. Na hapa tutakuja kupazungumza sana, kwa sababu kuna nukta moja tulizungumza jana tukasema ya pili tutaizungumza mbeleni. Kipengele hiki tutakizungumza. Wakasema wale ambao wanayaqini kwamba watakutana na Allah, kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan biidhnillah, ni makundi mangapi machache yameweza kuzidi kuyashinda makundi mengi makubwa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Ni mangapi? Kisha wallahu ma'as sabirin, hakika Mwenyezi Mungu yuko na wenye kusubiri. Na hapa kuna mafunzo hapa, wanasema learning by experience, kusoma kwa tajriba. Wanasaikolojia wanasema chochote kilichofanywa na binadamu duniani akakiweza, mwingine yeyote pia anaweza, yani wewe pia unaweza. Chochote kilichowahi kufanywa na binadamu akaweza, na wewe unaweza. Hawa walichukua kaida hiyo vile vile, hawakuchukua kwa wanasaikolojia. Ndivyo Mungu anavyosema. Walisema kuna makundi mangapi machache yalishinda? Kama yaliweza kushinda, kwa nini sisi tusishinde? Kwa hiyo walichukua principle hiyo. Hii inatakiwa kila mmoja awe nayo katika maisha. Taban, kisa cha aya ya pili tutakiacha kutokana na muda katika darasa yetu ijayo insha Allah. Nas'alullah al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbuhu wa yardah, innahu waliyyu at-tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Salli ala.
إذا ما قال لي ربي أما استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني، فكيف أجيب يا ويحي؟